Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Bana nibasoma bandu shibayanza ta, nengula omukunda bandu shibayanza ta, ndumbakha inzu bandu shibayanza pa, nenyola mapesa bandu shibayanza ta. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa.
Asante. Nitaomba unapoendelea kuketi, mchungaji atatusomea somo ambalo litatoka kwa kitabu cha Mathayo 18:1 to 6, alafu ataomba.
Nasoma Mathayo 18:1 to 6. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, "Amini nawaambia, msipookoka na kuwa kama vitoto, hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekezaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoshwa katika kilindi cha bahari. Baba, ni asante siku ya leo kwa sherehe ya huyu mtoto, kipawa ambacho tumepata kanisa hili la Katina. Angalia, wewe umemlinda miezi 9, amekuja ulimwengu huu, utakuwa naye na utakuwa nasi katika huu na sherehe hii yote, katika jina la Yesu Mkombozi.
Amen. Wakati huu tutapata wimbo nambari 15, Injili.
Verse moja na chorus. Baada ya hapo tutapata ushuhuda kutoka kwa wazazi.
Kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja wanaotoa kwake.
Baraka,
Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
baraka, Kwa hivyo tunapata
Ushuhuda ya mtoto, sivyo? Kwangu kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa ni siku kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua kwamba watoto wanapoletwa kanisani ni nyumba ambayo inakaribisha wageni, si ndio? Na watoto si ni malaika. Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya mpendwa ambaye tumepata hapa kanisani, ambaye tunajua kwamba ni malaika wetu, mtoto wetu wa Sunday School, mtoto ambaye atakuwa katika kanisa hili. Na tunasema ya kwamba ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mama anapobeba mtoto kama huyu miezi 6, miezi 9 ndiye alete kanisani, unajua ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo tunashukuru hata mama ambaye amekuwa na mtoto na Mungu amemsaidia, ameweza kumleta kanisani ili aweze kuwekwa wakfu. Nasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya yote, mama huyu ambaye amekuwa akibeba mtoto huyu alikuwa mshiriki wetu katika ushirika wetu wa Galilaya, wa Canaan, na amekuwa tunashirikiana naye vizuri hadi wakati tumeweza kupata huyo mgeni ambaye tumeweza kuleta hekaluni siku ya leo. Kwa hivyo ni asante sana, na Mungu akazidi kumbariki, Mungu akazidi kumuinua. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ule amenilinda. Mnanisikia vizuri? Ule amenilinda, nimefika saa hii, niko salama salamini. Na ule Mungu tena, ule Mungu ametulinda. Hata nyinyi nimefurahi sana kuona wageni, kuona pastor hapa, nyuso mpya hapo. Nimefurahi sana kwa siku ya leo kwa kuja kusujudia kama mtoto wangu anawekwa wakfu. Asante sana, Mungu awabariki. Na ile kitu nitasemako tu jambo moja kwa haraka haraka. Wakati huyu msichana yangu alikuwa bado na suba suba, niliweza kumuongelesha nikamwambia kama hutaleta mtoto, kijana aoe bibi mwingine, we ulee hao wako wawili, naye alee nini, naye apate bibi aoe. Sasa ila alisikia hivyo, nilikuwa namtisa tu, sikuwa nasema, nilikuwa namtisa tu ili aniongezee kajuku kengine. Mimi niko na rutoto ruwili. Sasa nilitaka mulabi kwanje kole sina kulande. Sasa ni mukata chambo. Bwangu bwangu na inyaka sindani. Manie chani anderera khechu khulu khanje akha. Mwicha khula bwa khalangwanga. Sasa mukambi ndakhareba. Nyala khwemba khu lwembo lulala. Witness amba unyimbile khu lwimbo lulala ya mama. Khola bwangu, khola bwangu manyekhe na makhuwa. Yes.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wameninini na sijui
Ebu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina wananiita Witness Hamari. Huyu alikuwa mwanafunzi wangu wa kwaya nikiwa kwaya lady Jerusalem Church of Christ. Lakini bado tuko pamoja. So nitawaimbia wimbo mmoja. Haya, tushangilie Bwana. E msalaba, Yesu alibeba.
Salaba ingasi.
Msalaba, Yesu alibeba.
Salaba ingasi.
Alilia, Yesu alilia.
Salaba ingasi.
Alibeba, Yesu alibeba.
Salaba ingasi.
E mlevi, uokolewe. E malaya, uokolewe. O msalaba, Yesu alibeba. O msalaba, Yesu alilia.
Francoise, hiyo kitu tafuta sauti yako penye.
Tafuta transpose ndio utafuta sauti. Alafu unaanza kutafuta na hiyo wheel pole pole mpaka upate penye anaimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haifanyi. Microphone haifanyi. Hiyo haifanyi hii mic.
Waliokalia madhabahu, wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu nina furaha kuu kwa ajili ya baraka ambayo tuliweza kupata katika hii nyumba yetu. Nashukuru Mungu kwa ajili ilikuwa safari mrefu, lakini kwa uwezo wa Mungu na maombi yetu tumefika mahali hapa. Tumemleta kwenu kwa ajili mtusaidie kwa njia ya Kikristo kumlea. Kwa maombi yenu, kwa ulezi wenu, mkiweka pamoja na maombi, Mungu atatufanikisha tumlee katika njia ya Kikristo. Mmekaribishwa nyinyi wote. Kwa majina ni Priscilla Chwea. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu shukrani venye vile amenisaidia. Hii mwendo hii ilikuwa rahisi, ilikuwa mwendo mrefu sana, lakini nishukuru Mungu alinitoa mbali na akanisaidia na nikapata huu mgeni wetu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe wa kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina mi naitwa Francis. Ni shukurani sana kwa nyinyi kuja kuniwekea mtoto wakfu, na naweza washukuru kwa hiyo yote. Ni hayo tu, sina mambo mingi.
Asante. Nyanya wa mtoto unaweza tu keti, nibaki na hawa watatu hapa. Alafu kuna maswali ambayo ninaenda kuwauliza mama ya mtoto na baba ya mtoto. Kama ni ndio, utasema ndio tutafanya hivyo, na kama sio hivyo vile vile mtasema la, hatutafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mnisikilize vizuri, alafu muweze kujibu hayo maswali kulingana na vile mioyo yenu inatamani. Swali la kwanza, je, ni mapenzi yako kuwa mtoto huyu awekewe wakfu kwa Mungu?
Ndio.
Hawajasikia, waumini hawajasikia?
Ndio tunakubali.
Wamesema ndio, wanakubali ya kwamba huyu mtoto aweze kuwekewa wakfu kwa Mungu. Swali la pili, je, kwa neno na matendo yako utamfundisha mtoto huyu kuishi katika njia za Mungu kila siku, wewe ukiwa mfano?
Ndio tunakubali.
Kwa hivyo wamesema ya kwamba watakubali. Tuwapigie makofi. Na mnapopigiwa makofi mjue ya kwamba mnakubali na itakuwa kwa matendo, sio tu kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba ya kwamba huyu mtoto aweze kupeanwa kwa baba, na kisha peanwa kwa baba, utageuka umati, utataja jina la huyu mtoto kwa sauti, na ukishataja utanipatia.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Huyu mtoto anaitwa Jerita Amboko Omsali.
Rudia tena, hawajasikia.
Anaitwa Jerita Amboko Omsali.
Waumini, turudie hilo jina. Jerita Amboko Omsali. Asante. Kwa hivyo nitaomba ya kwamba muweze kugeuka upande huu na kisha munipatie huyu mtoto. Asante. Asante kwa kunipatia mtoto. Kwa hivyo tunaona ya kwamba nimeweza kupewa huyu mtoto, na wamesema ya kwamba huyu mtoto anaitwa Jerida Msali, na mimi ninamuongezea lingine, Mwalimu Jerida. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua huyu atakuwa mwalimu mkubwa sana katika hii nchi na atasaidia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kazi ya walimu na tunajua mtu akiwa mwalimu anajipanga namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeona mwalimu mkubwa sana hapa Na ninaomba ya kwamba aweze kukua katika njia vile wazazi wake wameweza kusema ya kwamba watamtunza vizuri kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba wakati mwingine inakuwa vigumu. Wazazi mnakuja kanisani, mnasema ya kwamba tunaapa, tunaapa, tunaapa. Na inabaki pale, ukishapita ule mlango inabaki pale. Ninaomba ya kwamba huyu mwalimu Jerida muweze kumtunza katika njia ya matendo, mkikaribia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mkiwa pamoja na yeye atawatendea yale ambaye binadamu hawezi kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba ya kwamba niweze kuombea huyu mtoto. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua. Tunasema ni asante Baba kwa sababu umetupatia mwalimu mkuu Jerida. Tunasema ni asante Mungu hata kwa wazazi wake. Tunaombea huyu mtoto Yesu anapokuwa, wacha akuwe akiwa anajua wewe kama Mungu, wewe kama Mwenyezi, wewe kama mkuu katika maisha yake. Baba, ninaomba ya kwamba ukaweze kubariki huyu mtoto. Utabiri ambao umekuja Bwana ukaweze kuwa ni wa ukweli. Huyu mtoto akaweze kuwa mtoto mwenye afya nzuri, mtoto mwenye ananyenyekea, anatii wazazi wake, mtoto ambaye Bwana anapotembea utukufu wako unaonekana. Na Baba, tutasema ni asante. Jehova Jire, wazazi wake mkononi mwako. Bwana wa Mungu, familia kwa jumla mikononi mwako. Wabariki, uwainue kwa sababu wewe ni Bwana. Pokea sifa na utukufu Yesu kwa sababu unastahili, na ni katika jina lako Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mwalimu vile ametulia. Mwalimu kila wakati wanakuwa wana mpango na wanatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninaomba ya kwamba huyu mtoto anapokuwa, waacha akue kupitia kwa njia za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waacha akue akiwa analijua neno lake Mwenyezi Mungu. Nitaomba ya kwamba mama kanisa takuja huku mbele, tapokea huyu mtoto, na baada ya kumpokea mwalimu mkuu tasimama na yeye pale. Nitaomba ya kwamba kanisa tuweze kusimama ili tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Nasema ni asante Baba, kupitia kwa hawa wazazi uliweza kuwabariki mtoto ambaye ni mwalimu Jerida. Ninazidi kumkabidhi mikononi mwako. Waumini wote Yesu Kristo pia nawakabidhi mikononi mwako, nikikuomba Bwana uwabariki, uwainue, uwatakase kila mmoja ambao yuko hapa. Kila mmoja tumeaminia huyu mtoto mwalimu Jerida, utaweza kumlinda, utaweza kumuinua, utaweza kumtakasa na utabariki kanisa lote kwa jumla. Huyu mtoto anapoingia katika kikundi cha Sunday School Gatina Church of God, Baba, ninaomba baraka ziweze kuwa pamoja naye, pamoja na wengine wote ambao wataungana pamoja kama Sunday School Gatina Church of God. Tunashukuru, tunakuinua kwa sababu Baba wewe ni Mungu, na ni katika jina lako Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo nitaomba mama kanisa ushukuru, shukuru, alafu tarudisha huyu mtoto kwa mlezi, kisha baadaye tutakuwa na wimbo tukipokea zaka za huyu mtoto.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Wacha nisimame hapa ndio nione vizuri. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya furaha. Kwanza kabla sijasema kitu kuhusu mtoto huyu. Huyu ni kama mtoto wangapi kwa upande wangu nikiwa mama kanisa katika ile kanisa, ni kama mtoto wa 10. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikienda nikitoa wakiombea. So najivunia huyu ni mtoto wangapi? Wa 10. Kile ambacho naweza kusema tu, nashukuru dada Faith na kijana wangu kuniletea mchukuu. Sasa huyu ni mchukuu wangu wa 3. Nashukuru. Na jambo ambalo naweza tu kumwacha nalo, Vile mchungaji amewekea mtoto wakfu na nyinyi wenyewe mmetamka na mdomo wenu mtalea mtoto katika njia ya Kikristo. Wacha ikakue hivyo. Mlee mtoto katika njia ya Ukristo. Kila ambacho naweza tu kusaidia, mkiona mnalemewa, mama anatenda kazi ya Bwana. Mnaweza kukimbilia mama, anamuonyesha mahali ambapo mnafanya nini? Mnalemewa. Alafu mama akapa mama ya mtoto. Mtoto akifei, tunaanzia hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutaanzia hapa kwa mama. Alafu muwe watu wa kuingia kanisani kila wakati. Mimi yangu nasema tu hivyo. Muwe watu wa kuingia kanisani kila wakati. Hata wewe ukibaki nyuma, valisha mtoto, apatia kuha kuje na mtoto wapi? Kanisani. Niko na furaha kwa sababu ni wangu wa kanisa, tena ni wangu wa kikundi. Ni wangu wa kikundi, Faith ni wangu wa kikundi. Niko na furaha sana. Hesabu yangu ya Sunday school imefanya nini? Imeongezeka. Ni hayo tu mchungaji.
Asante. Kwa hivyo utarudisha mtoto kwa mlezi. Wimbo, kwaya itatupatia wimbo tukiletea mtoto vipawa vyake, na wachungaji ndio watakuwa wa kwanza kuletea mtoto vipawa vyake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisani. Hao watabaki hapa, mama ya mtoto. Tutaanza na kanisa, tutaanza na pastors, alafu tutaongeza, tukimaliza pastors tutaenda kwa kanisa, alafu tutamaliza na wageni waalikwa.
Kwaya tunawangoja.
Asifiwe. Kwa hivyo wakati huu nitaomba ya kwamba hivi vipawa viweze kuombewa. Saa hizi ningekuwa napeana cheti, lakini hamjapeana majina rasmi ya hicho cheti. Kwa hivyo kiko pale, kikishaandikwa mtaweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba mama kanisa, bado tuko pale na kazi, tutakuja kuombea vipawa. Kishaombea vipawa, kwaya ijitayarishe, tutaimba wimbo wakienda kuketi. Tutaombea vipawa.
Bwana asifiwe. Wacha kwa heshima tusimame tuombee saka ya mtoto. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Imekuwa siku ya furaha, imekuwa siku ya manufaa kwetu. Mungu Baba, tunasema ni asante. Tulikuomba asubuhi tukileta mtoto kuwekewa wakfu na mtoto amewekewa wakfu, tumefurahi, tumeshuhudia. Na haijatosha kwa sababu ulisema wakileta mtoto inaambatana na fedha na manemane. Mungu Baba, na tumefanya jinsi ulivyotuambia Yesu Kristo. Wacha hizi saka ambazo wametolea mtoto wakati mtoto anaenda kutumia, wacha zikuwe za manufaa kwake Yesu Kristo. Chochote ambacho anaenda kutumia kupitia kwa hii sendi kikinunuliwa mtoto atumie, tunaiweka mikononi mwako. Na uzidi kulinda mtoto Jeridah akitumia Jehova, kisije kikamdhuru Jehova. Tunakemea kama kitu chochote kinaweza kupitia ndani ya hii saka, tunaikemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Mungu Baba, bariki hii sadaka wakati wanaenda kutumia. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Yesu, tunakuja kwako tukisema ni asante. Tulipoanza hiki kipindi cha mtoto, Baba, tulikuomba ukaweze kuwa pamoja nasi. Tumeona utukufu wako Baba, tunakutukuza, tunasema ni asante. Asante kwa sababu kupitia kwa hiki kipindi tumeweza kumpata mtoto Mwalimu Mkuu Jeridah. Tunasema tu ni asante Baba. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Bwana, na ni katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Mbele yako wanao wamejipapasa, wamekutolewa Mungu aliye mbinguni. Uliwalinda wiki ilipoanza, wiki ilipomalizika, wakaonelewa kuja na wakushukuru kupitia kwa matoleo ndani ya hii hekalu. Baba, nakabidhi sadaka mkononi mwako Mungu, ukaweze kuifunika damu yako takatifu, na kazi ambayo inaenda kutenda Jehova, ukaweze kuifunika na damu ya Yesu Kristo. Na Baba, nimesema vile wamekutolea Mungu wangu, wasiwahi kosa Bwana Mungu, wanapoenda kuanza wiki tena Jehova, ukaweze kuwafungulia ili wakaweze kukutolea zaidi, wakaweze kutimiza lengo la hekalu Jehova. Na Baba, nasema ni asante. Yale ambayo sijaleta kwako Mungu aliye mbinguni ataomba. Baba, nimeomba nikiamini katika jina la Mkombozi wetu.
Tuendelee kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nina sababu ya kuinua kwa maana wewe ni Masia. Hakika tazama, wanako wameweza kutolea fungu la 10 kutoka katika biashara zao na kazi ambazo umeajiri hapa mjini Nairobi. Mfalme ajabu, kila mmoja ambaye ametoa, ninaomba na kunena jambo la baraka juu ya maisha yake. Kama ni biashara zikapate kupanuliwa, kama ni kazi waendelee kupata. Ninaendelea kukumbuka wale ambao hawana kazi. Baba, ukawafungulie milango na madirisha, kwa maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini na hata kuomba. Kila mmoja aseme amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Na ni katika jina lako Yesu tumeomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumalizia ibada ya mtoto, tutoke katika kipindi hicho tuingie kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tupate neno kwa kuhimiza hawa ambao wameleta kipawa hiki. Amen. Ya. Hamukujua majina yetu wawili hapa. Mimi ni mchungaji Luka Muchiro, msaidizi hapa. Na mchungaji kusema jina. Hebu simama mama useme.
Reverend Jane Mutai. Bwana Yesu asifiwe.
Ya.
Nafanya na yeye kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbio kwa sababu yale mambo yako mbele ni mengi. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 1, chapter 1, 24 to 28. Amen. Tuko pamoja? Wale wana mobile wafungue mobile. Na siku moja mitambo itapotea, ndio mtajua Biblia ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Mtembeage na Biblia. Amen. Samueli wa chapter 1, wa kwanza chapter 1 24 alafu mpaka 28 nitasoma. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. 24 narudia. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. 25. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli, akasema, E Bwana wangu, kama isivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. 28. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu huko, akamwabudu Bwana huko. Luka 2 chapter 2, Luka chapter 2, Luka chapter 2, Luka chapter 2. Bwana Yesu asifiwe. Luka chapter 2 22 to 24. Tuko pamoja? Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. 24. Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Narudia 24. Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kuu la siku ya leo ni kutoa shukurani kwa yale Mungu amekutendea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa shukurani. Nimesikia ushuhuda hapa. Zamani watoto wakipelekwa, nataka kuna mambo matatu hayo nikisema taongea mambo kidogo tu na nikae chini. Kuna mambo matatu yale yanafanya mtoto aletwe kanisani. Ya kwanza, kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kwanza. Ya pili, wazazi Waahidi, wazazi waahidi kwamba watamleta mtoto wao kwa njia nzuri. Wazazi waahidi kwamba watamlea mtoto kwa njia nzuri na kumwezesha kumfahamu Mungu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kwa kusudi la kwamba, Bwana Yesu asifiwe, kwa kusudi la kumwabudu Mungu. La tatu ni kwa kusudi wa kumwabudu Mungu. Wakati mnalete mtoto hapa ni shukurani, na tena mnaahidi kwa Mungu sasa mtamulea mtoto kwa njia nzuri. Kwa ukilete mtoto hapa, hiyo vitu viwili. Ya tatu, kusudi awe anamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia mtoto asianze kupelekwa kona huku na huku. Nilikuwa naona zamani mama yangu kwa sababu alitulelea Central huko Murang'a, alikuwa amefuga makuku nyingi, akipeleka watoto kwa sababu alizalia huko watoto 10 na mimi ni wa 8. Alikuwa anapeleka watoto kanisani. Nilionea kwa kale kanyuma, kwa sababu hao wa mbele sikuwaona kwa sababu walikuwa wakubwa kwangu. Mtoto wa 8. Sasa alikuwa anapeleka kuku kwa majogoo kutoa shukurani kwa watoto, kwa mtoto. Sisi tunafanya hivyo siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya hivyo au mnalete tu mtoto? Mnalete tu. Kanisa linafaa liwe. Niliona siku moja mahali nilikuwa sehemu za Kibira, kuna watu wachache walirudi wakaacha. Walikuwa wakilete watoto, wanalete bahasa, wanaweka, wanasema hii ni shukurani ya mtoto, shukurani ya Mungu kunipa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja. Sasa Hana, ile nisikia msichana hapa, msichana yangu akisema huo mwendo hukuwa rahisi. Mwendo wa Hana hukuwa rahisi. Hana hata alitukanwa na mchungaji Eli. Unajua kuhani ni mchungaji. Hata alimwambia anapiga kelele ni mlevi. Lakini yeye alikauka tu. Mwendo wake wa kutafuta mtoto haukuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa rahisi. Aling'ang'ana na maombi mpaka Mungu akamsikia. Ndio sasa analetea Eli akimwambia huyu ni ule mtoto ulikuwa unaona nang'ang'ana na yeye, nang'ang'ana na maombi nikiomba. Wewe huenda kuna kitu unang'ang'ana nayo na unachekwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna kitu unang'ang'ana nayo Mungu akusaidie, lakini kuna wengine wanakucheka. Ng'ang'ana tu kama Hana utapata. Hana hakukufa moyo na alirudi kuletea huyo mchungaji aombee Eli. Lakini baadaye Eli familia yake, kwa sababu Eli hakuwa na msimamo, unaona hakufundisha hata watoto wake, walikufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi hivyo waende, lakini ng'ang'ana vile ng'ang'a vile msichana amesema safari haikuwa mfupi, haikuwa rahisi. Aling'ang'ana. Tukienda kwa Luka, Yesu ikuwa rahisi Mariamu, hata yeye Joseph ilifikia mahali anataka kutoroka Mariamu, amesikia ana mimba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mariamu alikuwa wachana wale wajui, unajua wachana wale wajui mwanaume yeyote wanakaaga tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Anakaa tu yani ajui, anajua tu huyu, anajua Joseph. Na Joseph anapanga.
Leo kupitia kwa mchungaji, ninakuomba baba yangu ya kwamba wacha hilo neno likamee mizizi, likachukue mizizi katika maisha yetu. Na Baba tutasema ni asante. Mlinde, umuinue hata wakati mwingine pia aweze kutubariki, na ni katika jina lako Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambaye tumeweza kupata neno kupitia kwa mchungaji, na hiki kipindi cha kwanza ningependa kukifunga kupitia kwa maombi.
Hiki kipindi cha pili, sio cha kwanza, kipindi cha pili kupitia kwa maombi, na mwenye atatufungia vile vile atakuwa anatufungulia kipindi cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba mchungaji wetu utakuja hapa mbele utufungie hiki kipindi cha kwanza kwa maombi, kisha baadaye utufungulie kipindi cha tatu ambacho kiko mbele yetu wakati wa karibu tafadhali.
Basi tuombe. Mungu Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa yale ambayo yamepita mbele zetu.
Tusimame.
Tunajua Jehova Mungu tulikuhusisha, sababu neno lako nasema lolote lile unalofanya pasipomuhusisha unafanya kazi iliyo bure. Tulikuhusisha vile Kristo alisema ya kwamba mahali walipo wawili wako pamoja nao. Wacha tukashukuru wakati wako hai miongoni mwenu wako mtakatifu na uwepo wako pamoja nasi mwanzo mpaka tumefikia. Tunakushukuru Jehova, kipindi ambao kimepita cha kuwekea mtoto wakfu, jambo ambalo lilianza enzi zile Jehova, nasi tungali tunatekeleza na tunaitisha Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu ambao huyu mtoto amewekwa tu mbele zako, uwe mchungaji wako, kwa sababu Kristo ulijiita mchungaji mwema. Usiwe na jambo lolote lile ambalo litajikutukuza juu yake, ambalo naletwa na ibilisi shetani. Najua Mwenyezi Mungu wewe una uwezo na wewe una mamlaka yasiyozidi inayozidi ya mwanadamu Jehova. Na hapo kipindi kimefilisika Jehova, tutakutarajia tena kipindi cha pili uwe miongoni mwenu, uwe miongoni mwetu Jehova. Lolote lile taenda kutekeleza isiwe kwa ajili ya uwezo wetu, iwe kwa ajili ya uwezo wako. Na hapo kamilisha, tasema Mungu umetenda. Nasema Mungu umetenda kwa sababu una uwezo mwingi, kwa sababu sisi wanadamu hakuna lile tunaweza tekeleza pasipohusisha wewe. Mwanzo na mwisho, kasidi kuitwa Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.